Hatuna chuki lakini hatuogopi. Sasa kama hatuogopi, ni lazima kuna watu tuwaambie ukweli. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, hatuwezi kwenda mbele kwa kusema tunalingana na hawa watu tusiposema mambo ambayo yalitokea huko nyuma na hatutaki yajirudie. Kuna watu ni lazima tuwaseme na tuseme kabisa kwamba tumeamua kufungua ukurasa mpya, lakini hatutaki waendelee kuyafanya yale waliokuwa wanayafanya. Nilikuwa nimeambiwa kwamba polisi wamefika, sijawaona kama wamefika. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, hawa watu wanaoitwa polisi wamekuwa hawafiki Berege kwenye mambo ambayo wanapaswa kuja kuyasimamia Berege, ila huwa wakisikia Chadema wanafanya mkutano, basi watakuja watatupiga mabomu, watatufanyia vurugu zote. Kwa tunawaomba polisi mjue kwamba upepo wa taifa sasa hivi umebadilika. Timizeni majukumu yenu kwa kufuata taratibu. Na hata siku moja polisi msitumike, kwa sababu kwa kiwango kikubwa mmekuwa mnachonganishwa na watu wa Berege na viongozi wa serikali za kijiji walioko hapa. Nyie kuna mambo mengine hamjui yanaendelea Berege, mkipigiwa tu simu mnakimbia kutoka huko mlipo, mnakuja kuanza kuleta shida. Hapa Berege kuna vifo vimeshawahi kutokea, watu wameng'olewa meno, watu wameng'olewa macho, polisi hawajawahi kufika. Yuko mzee wetu mzee Chongwe Chibagala Chongwe amekatwa mapanga hapa Berege, polisi hawajawahi kufika. Wamekata mkono umeondoka, polisi hawajawahi kufika. Lakini polisi wakisikia Berege mkutano Chadema wanafanya, utasikia wanakuja na magari yao. Tukiwaambia kuna matukio ya kihalifu, polisi wanasema hawana mafuta. Lakini wakisikia Berege Chadema wanafanya mikutano, sijui nani huwa anawapa mafuta ya kuja Berege na kuanza kuhangaika na watu wa Chadema. Sasa polisi, najua naibu katibu mkuu kija utatuchorea mstari ili watu wa Berege waendelee kuwa huru. Jana nimefika hapa Berege naambiwa wako viongozi wa serikali ya kijiji wanaambia wana Berege kwamba mkienda kwenye mkutano wa Berege wa Chadema mtapigwa mabomu. Sasa polisi wamekuja kutulinda ndugu zangu, sio kutupiga mabomu, kwa sababu awamu ya tano ilishaisha, sasa hivi tuko awamu ya sita na mambo yamebadilika.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.